Roho Mtakatifu afafanue haya katika mioyo ya watu watoke walipo, kwamba shida ni mtaji wa kukutoa ulipo. Shida ni mtaji, sio kulalamika, ni kwanza kutafuta kutoka. Unachelewa bure kulalamika, unachelewa bure kulaumu watu wengine, unachelewa bure. Nasema utalalamika mpaka kaburini. Anza kutoka, anza kutafuta jinsi ya kutoka, anza kuhangaika jinsi ya kutoka, anza kuhangaika jinsi ya kutoka. Useme mwaka 2017 inatosha, 2018 lazima nitoke, lazima nitoke, lazima nitoke, lazima nitoke, lazima nitoke, lazima nitoke. 2017 lazima nitoke. Na Mungu anasema toka. Mungu anauliza unataka nini? Anasema unataka nini? Mwambie nataka kutoka. Anasema toka. Ndivyo alimwambia Yesu. Unataka nini? Nataka kupona. Ukia kupona uwe mzima. Nataka kutembea, tembea. Akaanza kutembea. Nataka kuamka, uwe mzima. Akawa mzima. Unataka nini? Mwaka ujao. Kutoka, toka. Mlango upo. Biblia inasema kwamba Mungu husababisha njia pasipo njia. Fanya shida zako zisababishe uhangaike, utoke. Utoke ulipotoka ulipo. Mfuatilie kila mtu aliyefanikiwa, muulize historia ya maisha yake. Unajua watu wengi wanapenda sana kuona matokeo ya watu. Leo anapomuona amestawi, anaanza kuona kustawi, nafikiri mambo yaliibuka hapo. Alitoka chini. Bwana Yesu asifiwe sana. Alitoka wapi? Chini. Alihangaika. Alihangaika kuchomoza alipokuwa amebana. Amekamatwa miguu, kajaribu kusigina atoke, mwisho akafyatua mguu wa kwanza. Akahangaika ukabaki wa pili, akafyatua, akaanza kwenda. Lakini alikuwa amebana pale atoke. Kwa lazima ukubali kutoka.